Mimi nikimalizia, Your Excellency, niseme nyinyi wajumbe, Gachagua na wengine, msiogope. Be very truthful people and don't be intimidated by these criminal gangs to say there is no problem when there is one. Don't. In the year 2006, 2007, 2008, vijana walijiunga kundi haramu. Kiongozi yao akawatuma for forceful circumcision of our women. Wakanajisi watoto wa kike, wakaweka kodi kwa hardware, wakaweka kodi kwa stage, wakaanza kufanya tax collection in Kenya. Ikaenea, nobody could sleep. Ukisema ngwe, wanasema tutakuwa kuja kuchukua kichwa yako. Kweli ama uongo? And it caused fear, especially in this region and Rift Valley. And it took one John Michuki to say, "No, that cannot happen. This is a country of the rule of law." Nao vijana mambo yao ikafika mwisho. An attempt is being made now to revive that criminal gang. Na hapo 2 months ago walikuwa wameanza kwenda kwa stage kuchukua pesa, kwenda kwa hardware kuchukua pesa, kuanza kuandamana na wamama. Mnataka tuwakubalie? It cannot happen. And so I don't want our leaders to be intimidated. Nao watu ni watu wachache, na hakuna vijana ati wanachokota pesa wakatumie, wanapelekea huyo kiongozi yao 90%. Yeye anajenga manyumba everywhere in the country, anatumia vijana vibaya. Ile sisi tunapinga ni kutumia vijana kutoka hapa to engage them in crime. We have a responsibility to protect our young people from being misused by anybody to engage in criminal activities. Na mtu asituambie ati ni vijana ni ya jamii yetu. Hawa wakina mama walifanyiwa hiyo vitendo baya ni wa jamii gani? Eh? Ni wa jamii gani? Hawa watu ya matatu walilazimishwa kutoa kodi ni wa jamii gani? Hawa wasichana walibakwa, wasichana wadogo, ni wa jamii gani? Are you telling us that because criminals come from our community, waharibu wamama wetu tukiona? Let nobody tell us, Your Excellency. Na mimi niko tayari, if there is any political price to be paid to protect these women and our young girls. Kama kura itakosekana kwa sababu ya hiyo, afadhali ikae. Afadhali ikae. We cannot. Hatuwezi, hatuwezi kubali. And I want to ask our young people, tafadhali vijana wetu, msikubali kutumika vibaya. Mwende mkachukue kodi kwa watu ya matatu kupelekea mtu ajenge manyumba. Msikubali kuambiwa mwende mkasumbue wakina mama ambaye walizaa nyinyi, muwafanyie vitendo ya kinyama ambaye hawezekani katika karne hii ya dunia hii yetu. So we are saying, Your Excellency, we want to thank our security teams in Central Kenya and in the Rift Valley for their swift action in the last 3 months. That hiyo maneno imesimamishwa, sasa watu wanafanya biashara, watu wa matatu wanafanya kazi yao, and that is what will continue to happen. And we will never allow anybody to intimidate us na kujificha kwa jamii yetu. Jamii yetu is not jamii ya criminals, and we will never protect a criminal ati kwa sababu wewe unatoka hapa. Jana mimi nimekuwa jela pale King'ong'o kutembelea wale watu ambaye wamefungwa hapo, karibu watu 2,000, na wengi sana, majority ni watu wa jamii hii. Na mimi sikusema ati tulalamike wako pale. If they have committed crimes, the law is there. And we are saying criminals will be treated as criminals, not because of where you come from. Kwa hivyo tusiambiwe na mtu asiatuambie sisi ati, "Oh, wewe Deputy President, ati hii vijana ni wetu, wachieni hao wafanye vile wanataka." Tukubali wasumbue wakina mama tukiwekwa kwa serikali kweli? Tunaweza kubali? Hatuwezi. And that one, people should know very clearly that it cannot happen. And the fifth administration, led by President William Ruto, is not the one that will allow the resurgence of that criminal gang or other gangs ya kuja kusumbuana na wananchi. And in the same token, even what has happened in Meru, huyo kijana ameuawa, the law must take its course. Na tungetaka DCI to quickly conclude those investigations, and whoever is responsible must face the law, irrespective of your political persuasion, irrespective of your status in society, because the law is uniform to the people of Kenya, and that is what must happen. Kwa hivyo, Rais, sisi tungetaka tukushukuru kwa kupata nafasi kuja